Natarajia wapenzi wa Tanzania Digital, kwa mara nyingine tena leo nipo na mwanamuziki nguli hapa. Huyu anaitwa Ally Choki Lwambo, mzee wa farasi na majina mengi ambayo mmekuwa mkimsikia, lakini leo amekuja kivingine. Kwanza nisalimiane naye tu. Ally Choki, habari za siku nyingi?
Salama kabisa.
Habari za Mwanza? Nasikia sasa hivi uko Super Kamanyora,
Sasa hivi niko Mwanza, Super Kamanyora. Vile vile nimekuja kama likizo kwa kipindi hiki cha Ramadhani, lakini nimebahatika kufanya nyimbo yangu mpya moja nikiwa nimemshirikisha mzee King Kikii pamoja na FBI.
na hilo hasa ndo limekuwa sababu ya mpaka mimi kuwa na wewe hapa kuzungumza machache kuhusiana na wimbo huo. Najua kwamba King Kikii ni mkongwe yule, tangu miaka 1977 tuko naye, lakini na wewe si chini ya miaka 30 na kitu sasa uko kwenye game. Hebu tuambie nini hasa kiliwasukuma na pengine waambie watazamaji hii nyimbo imelenga nini hasa,
Kikubwa zaidi ni nyimbo tu ya kawaida, ujumbe tu wa kawaida ambao kila siku unawatokea baadhi ya watu. Ni mapenzi tu ya kawaida kwa wale wapendanao. Nimezungumzia two way, na huu wimbo naita two way traffic. Ina maana kwamba two way traffic sio kwamba ni kitu ambacho tofauti. Lakini nimesema two way traffic, yani mapenzi yetu ni two way traffic. Nipe nikupe, unipe nikupe, tupendane. Yani mapenzi yetu tunakutana katikati. Yani hii ni njia mbili ambazo zinakutana katikati. Umeelewa? Kwa hiyo ambayo njia hii inaweza kutumika na hii ikatumika, zote zikawa ziko pamoja. Kwa hiyo tupendane. Umeona? Haya mapenzi yetu ni two way traffic. Nipe nikupe, unipe nikupe, tupendane mama. Viza biza bina ao wamezidi kutusengenya ma. Stresi zao za maisha zinasababisha watu fuatilie. Hawasemi ya kwao, wanasema ya kwetu. Naona wameshindwa, wanazidi kutuchanganya. Sisi bado twasonga. We.
na kwa nini uliamua kumshirikisha mzee King Kikii?
Kikubwa zaidi nilikuwa na ndoto naye siku nyingi. King Kikii nilikuwa na ndoto siku nyingi sana tufanye nyimbo pamoja. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia hii tumetengeneza nyimbo pamoja. Nashukuru kaya akakubali, na kwa sababu ni mapigo yake ikawa ni rahisi sana yeye kuweka vitu vyake mule kama yale mapigo kayakubali sana. Kwa hiyo ni kitu rahisi na mimi nimefurahi sana. Siku nyingi nilikuwa na ndoto sana ya kufanya kazi na King Kikii. Yeah.
Na labda tukirudi nyuma kidogo, kwa sababu mimi kwa kumbukumbu zangu Ally Choki tangu miaka 36 hivi nyuma kule, ukiwa na makundi mbalimbali kama vile Bantu Group, umekuwa ni mwanamuziki mkubwa, lakini hatimaye uliweza hata kumiliki bendi na sasa hivi nasikia uko Mwanza. Sasa sijaelewa kwamba uliamua kurudi nyuma na kuajiliwa tena, na vipi ndoto zako za kuwa na bendi yako kama ulivyoanza mwanzo?
Ya, kikubwa nilishazungumza mara ya kwanza na huwa mara nyingi nazungumza mara kwa mara kwamba kumiliki bendi ni jambo zuri, lakini kumiliki bendi huwa inategemea na jinsi gani ya mashabiki watakavyokupokea. Kuna mashabiki wengine watakupa support, kuna wengine hawatakupa support. Kwa hiyo ina maana kwamba unawezekana ukamiliki bendi ukawa unapata hasara, na ile ni biashara kama biashara nyingine. Lakini sasa kwa wapenzi wengine huwa hawatambui kama ile ni biashara, huwa wanaona ni starehe tu na burudani. Lakini wewe huku unaumia, alafu wengine wanaburudika. Sasa ile inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukiona biashara yako haiendi vizuri, bora uweze tu kubadilisha biashara nyingine, au bora ukarudi kwenye kuajiriwa ili upumzishe kichwa na familia yako iende iweze kukaa vizuri. Isiwe tu unatoa tu mfukoni.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kule Mwanza upo na bendi ya Super Kamanyora ambayo ndani yake kuna mwanamuziki mkongwe Suvena Benovila Anthony Magali ambaye pia alikuwa na makundi kama Mlimani Park, OSS.
Beno Villa. Yeah. Yeah. Ndio.
Kuna kitu gani kule ambacho mmekifanya kikubwa unachoweza kusema kwamba sasa hapa kweli wakongwe tumekutana na tumefanya mambo mazito?
Kikubwa zaidi ni nashukuru kwa mapokezi ambayo wamenipokea, kwa sababu nilikuwa na mkataba wa kwanza wa miezi 6 ukaisha. Sasa hivi nimerenew tena mkataba wa pili wa mwaka mmoja. Ina maana mpaka mwakani mwezi wa 3 nitakuwa nimemaliza mkataba wao tena. Ina maana mtu akisema kwamba urudie tena mkataba, Kwamba kakubali kile kitu anachokifanya na mapokezi uliopokelewa yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mapokezi ya kina Beno Villa, kina Seseme na kina Manjegeka na wengineo wengi pale, yamekuwa ni mazuri sana. Sasa kikubwa zaidi, kwanza sikuwahi kufanya kazi na Beno, lakini ndio bendi ya kwanza nafanya naye. Ila sasa kwa uzuri mwingine ambao upo, sikuwahi kumtegemea kama Beno amejikita zaidi kwenye kinanda, sio kwa kuimba tu, kwenye kinanda, na ndio mpiga kinanda wetu ambaye tunamtegemea pale. Kwa hiyo amekuwa ni fundi sana upande wa kinanda, upande wa uimbaji na upande wa kutengeneza sauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe upande wangu najivutia, ni yule ndio alikuwa ni wale watu ambao tunawafikiria kwamba mimi nifanye kazi niwe kama Beno Villa, nifanye kazi niwe kama Francis Lubua, nifanye kazi niwe kama Fresh Jumbe, nifanye kazi, yani kile kizazi ambacho kilikuwa kipindi kile tulikuwa tunafikiria, je, tutaweza kufanya nayo kazi? Lakini uzuri Mwenyezi Mungu nashukuru sasa hivi tunafanya kazi vizuri na tuko pamoja. Na wanasema kwamba maisha ni popote. Maisha ni popote. Riziki inapopatikana popote kizuri, yani riziki nzuri inapopatikana sehemu nzuri, basi haina haja wewe uilinde na uiangalie. Usiangalie tu Dar es Salaam. Dar es Salaam unawezekana ukaaibika mtu. Unaweza ukajikuta unapiga hodi kwa watu wengine, bana naomba nilindie familia yangu. Lakini ukiwa sehemu nyingine na riziki yako inapatikana kama vile na watoto wako wanakula na familia inaenda vizuri, basi shukuru Mungu. Yeah.
Labda nimalizie kwa ahadi yako sasa kwa mashabiki waliokuwa wanakufuatilia tangu bendi ya Extra Bongo na baadaye African Stars wanatwanga pepeta, watarajie nini sasa kutoka Mwanza?
Watarajie mambo mazuri kama vile tuliachia wimbo unaitwa wimbo tuliachia mwaka jana unaitwa Naufunga Moyo, lakini vile vile na project yangu mwenyewe ambayo wanaifanya, ukiondoa hii ambayo nimeifanya na King Kikii, nilifanya nyingine nyuma na Jack Shante inaitwa Natamani. Ziko nyimbo nyingi ambazo nimetengeneza mimi mwenyewe ambayo nategemea kwamba nitaweka kama album. Alafu vile vile kule nako tutatengeneza album. Kwa hiyo tuko kwenye mikakati ya kutengeneza album. Kwa hiyo mashabiki wasikate tamaa, wawe wananifuatilia na wanaangalia jinsi gani ya kazi zangu ninavyozifanya. Wasiangalie niko wapi. Yeah.
Naam, ili kudhihirisha sasa kwamba niliokuwa naongea naye ni Ally Choki, watu labda wangependa japo kwa wanakuona lakini wakutambue kwa sauti. Unaweza kuwapa kionjo cha wimbo wote uliowahi kufanya miaka yote katika maisha yako ya muziki.
Siishi mpendavyo nyinyi, naishi ninavyotaka mimi, oh, wenzangu, oh, oh, oh. Kila siku kunisema sema, oh. Kila siku maneno hayaishie, oh, oh. Mnataka niseme nini? Namna.